Marekani hii leo katika Washington Bureau inaadhimisha siku ya uhuru wake, ikiwa ni Julai 4, 1776 walipata uhuru wao kutoka kwa Waingereza. Kwa hiyo ni miaka 242 ya taifa la Marekani. Wakikutana wanasema happy birthday America, wakitakiana siku hii ya kuzaliwa. Wengi wanasema happy fourth hapa Marekani. Na leo basi katika uwanja huu unaoona wa National Mall kuna tamasha za aina mbalimbali. Watu wa kada mbalimbali wako hapa kutoka karibu majimbo yote 50 ya Marekani, wakiweza kuonyesha uhuru wao na kuonyesha kile ambacho wanafurahia katika siku hii ya uhuru wa nchi. Wamarekani wameadhimisha miaka 242 ya uhuru wao kutoka kwa Uingereza. Tangazo la uhuru toka Julai 4 mwaka 1776 baada ya koloni 13 kutangaza haziko tena chini ya utawala wa Kiingereza. Siku hii ya uhuru, wengi nchini Marekani wamevalia rangi nyekundu, nyeupe na bluu, zikiwa ni rangi za bendera ya nchi hiyo. Huko kwenye uwanja wa National Mall ambao kihistoria watu wapatao 65,000 walifariki dunia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe kabla ya uhuru wa Marekani, watu wengi hujazana kuangalia matamasha ya muziki, fataki na kula vyakula. Sherehe hii ya fataki inapewa umuhimu mkubwa, ambapo familia mbalimbali hukusanyika kujionea maonyesho hayo ya baruti za kila aina zikilipuka kwa rangi mbalimbali. Wakati huo huo, bendera ya Marekani ikiwa na nyota 50 ambazo zinawakilisha majimbo yote ya Marekani inapewa umuhimu mkubwa katika siku hiyo, ambapo wananchi wa Marekani wanaonyesha uzalendo wao kwa nchi yao, na pia bendera hii inajumuishwa kwenye mavazi kama vile kofia, miavuli na vifaa vingine. Miriam Hiskas kutoka Ethiopia na mume wake Amasajo Hiskas, Marekani mwenye asili ya Eritrea, wanasherehekea siku hii na mtoto wao Thomas kwenye viwanja vya National Mall, na wanaeleza umuhimu wa siku hii.
Just the freedom itself.
La muhimu kwetu siku hii ni suala la uhuru, uwezo wa kuwa na uhuru wa kujieleza na uhuru wa kufanya lolote utakalo ni jambo la kipekee na linatia furaha. Huwezi fanya hayo katika baadhi ya sehemu barani Afrika.
Na kuhusu mtoto wao Thomas, Miriam anaona kuna fursa ya kipekee katika maisha yake.
I hope it's gonna be a good land for him.
Na kwa mtoto wangu Thomas, natumaini itakuwa nchi nzuri kwake, ambako atakuwa na fursa nzuri ya kuamua kufanya lolote atakalopenda na kuwa mtu yeyote atayependa.
Familia zinakutana na wengi hapa Marekani wanasafiri kwenda kusalimia ndugu zao na kukutana kuweza kusherekea siku hii. Wamarekani wapatao milioni 46.9 wamesafiri mwaka huu wakati wa sherehe hizi kwenda maeneo mbalimbali ya nchi kuungana na ndugu zao. Kuna bendera, matamasha, magwaride ya farasi na mambo mbalimbali. Jorge Piña ni raia wa Marekani mwenye asili ya Mexico, naye amejitokeza kama raia wengine kusherekea siku hii kwenye uwanja wa National Mall, akielezea umuhimu wa siku hii katika maisha yake na imani yake.
I used to live in Mexico. I've been here over 20 years now, and now my
Kama Mkristo na raia wa Marekani, niko hapa kusherehekea uhuru wangu na pia uhuru wangu kwa Kristo, kwa kuwa alikufa kwa ajili yetu na sasa niko huru siku hii. Kama ambavyo Marekani inatoa fursa ya raia kwa watu wa nchi zingine kama ilivyotoa kwangu. Kwa hiyo ni muhimu kusherehekea na kuwa sehemu ya jambo ambalo Mungu anafanya kwa nchi hii. Nilikuwa Mexico na sasa nimehamia hapa na mke wangu na watoto watatu, na nimeishi hapa miaka 20 sasa. Sisi ni Wamarekani kwa maamuzi.
Katika karne ya 19 ndipo sasa sherehe za uhuru zilipobadilika na kuingizwa mambo mengine mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kufyatua fataki, kuchoma nyama, familia kukutana na kusherekea pamoja, kubeba bendera ya Marekani na kuimba wimbo wa taifa maarufu kama The Star Spangled Banner. Kati ya makundi yaliyotumbuiza muziki katika siku hiyo ni pamoja na The Beach Boys, Pentatonix, Andy Grammer na kundi maarufu la The Temptations. Na mtazamaji, kufikia hapo ndio utaona mambo mengi ambayo yamefanyika katika siku ya kuadhimisha uhuru wa Marekani, tukisema happy birthday America. Na kutoka hapa Washington Bureau, nikiwa katika viwanja vya National Mall, jina langu ni Sunday Shomari. Tuonane tena wiki ijayo. Kwaherini.